Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambaye ameniwezesha nisimame mbele zenu. Tumepezana muda mrefu, lakini hata kama tumepezana, huwa mara nyingi niko tu kwa shughuli za kikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna mambo yamenifunga au kuna sehemu pengine kwa chama huwa nimeitwa, so huwa nimeshikika kidogo, lakini nikipata nafasi kwa uwezo wa Mungu huwa najitahidi sana kwa rehema za Mungu nifike hapa. So ningependa tu tukumbushane kuhusiana na neno la Mungu, lakini kabla hatujakumbushana, ningependa nimkabidhi Mungu kila jambo lolote ambalo litaendelea. Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, upewe sifa, uinuliwe, maana wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine wa kuabudiwa. Asante kwa nafasi hii Bwana, nazidi kunyenyekea Mungu, nikiomba Mungu ukanihurumie, ukanirehemu kwa wingi wa rehema zako. Sikustahili kusimama mbele zako Mtakatifu, nahitaji tu rehema zako, sio mimi peke yangu, pia watu hawa Bwana. Tafadhali Mungu, ikiwa imekupendeza, nena na watu hawa jinsi unavyotaka wewe Mfalme. Bwana, mimi ni mwanadamu tu, mimi ni udongo. Tafadhali Mungu, sio kwamba umekosa vyombo vya kutumia, lakini ni kwa rehema na huruma zako Mfalme. Utukuzwe uinuliwe, maana wewe ni Mungu na zaidi yako Bwana hakuna mwingine wa kuabudiwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini. Sawa sawa. Napenda tu mtu anisomee maandiko. Simu yangu itakuwa natumia, so napenda tu mtumishi unisaidie unisomee maandiko. Napenda tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 5. Mwanzo 9 kuanzia mstari wake wa 5.
Mwanzo 9, Mwanzo 5.
No, Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 5. Genesis 9 from verse 5 to verse 6. Lakini utanisomea hiyo verse 5 kwanza. Wacha nimpatie huyu. Umeipata? Mpatie anisaidie kusoma. Ama nani ndio hiyo? Okay.
Siona. 5
Kitabu ni cha Mwanzo 9 mstari wake ni wa 5. Genesis chapter 9 from verse 5.
inasema, hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu.
Ndiyo. Hiyo ni verse 5. Mungu anasema katika Genesis chapter 9 verse 5. Anasema ikiwa mnyama atamuua mwanadamu, Mungu anasema atataka damu ya huyo mwanadamu kwa mikono ya huyo mnyama. Na anasema ikiwa mwanadamu atamuua mwanadamu mwenzake, vile vile Mungu anasema atadai damu ya huyo mtu katika mikono ya huyo mtu ambaye amemuua. Hivyo ndio Mungu anasema katika Genesis 9 verse 5. Anasema ikiwa mnyama atamuua mwanadamu, simba akimuua mwanadamu, ndovu akimuua mwanadamu, Mungu anasema siku moja, siku ya hukumu, atadai dai ya huyo mtu katika mikono ya huyo ndovu ama ya huyo simba. Vile vile anasema ikiwa mwanadamu pia atamuua mwanadamu mwenzake, anasema katika siku ya hukumu Mungu atataka damu ya huyo aliyeuliwa katika mikono ya huyo mtu ambaye amemuua. Hivyo ndio Mungu anasema katika Genesis 9 from verse 5. Kwa nini Mungu anadai damu ya mtu katika mikono ya mnyama iwapo mnyama ndo amemuua, au katika mikono ya mwanadamu iwapo mwanadamu amemuua? Kuna sababu ambayo inafanya Mungu adai hii damu. Tuangalie chapter verse 6 inasemaje?
Verse 6 inasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu,
Ndiyo. Atakayemwaga damu ya mwanadamu,
damu yake huyo Itamwagwa na mwanadamu.
Ya damu ya huyo mtu itamwagwa na mwanadamu.
Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Kwa maana kwa mfano wake Mungu yeye mwenyewe alimfanya mwanadamu. Ya chapter 5, Genesis 9 chapter 5 inasema Mungu atadai damu ya mtu ambaye ameuliwa, iwe ni kwa mnyama au ni kwa mwanadamu mwenzake. Verse 6 inaelezea ni kwa nini Mungu anadai damu. Ni kwa sababu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe. Hiyo ndio sababu special ambayo inamfanya Mungu, mwanadamu yote akiuliwa, Mungu anadai hiyo damu katika mikono ya huyo mtu. So hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha niwe very careful na maisha venye naishi. Umwagikaji wa damu si nichukue kisu nidunge mtu. Kuna njia nyingi sana ambayo mwanadamu anamuua nazo mwanadamu mwenzake. Chuki ni mojawapo ya njia ambayo mwanadamu anamuua mwenzake. Ukisoma 1 John 3:15 hautasoma, lakini Mungu anasema mtu yoyote anayemchukia mwenzake ni sawa na muuaji. So unaweza kuona venye Mungu anaweka uuaji katika maandiko. Uuaji si ati umpige mwenzako na risasi ndio Mungu aiweke kama uuaji. Uuaji uko kwa njia nyingi sana. So Mungu anataka mwanadamu aangalie sana venye anaishi, ili akisimama mbele zake siku moja mikono yake iwe misafi, sio na hatia mbele zake. Hivyo ndio Mungu anasema katika Genesis 9 from verse 5 to verse 6. Miaka 2025 iliyopita, miaka 2025 iliyopita, 2025 years ago, kuna damu ya hatia ilimwagika. Kuna damu isiyo na hatia ilimwagika. Kuna damu ambayo haikuwa na hatia ilimwagika, damu ya Yesu Kristo. Na ni nani alimwaga damu ya Yesu Kristo? Miaka 2025 iliyopita kuna damu ya Yesu Kristo ilimwagika, damu isiyo na hatia. Yesu akiletwa hapa duniani hakuwa na hatia yoyote. Hakuwa na hatia yoyote. Hata Judas Iscariot alipomsaliti katika Matthew 27 verse 3, utanisomea Matthew 27 verse 3. Judas Iscariot anajuta. Kwa nini Judas Iscariot ajute? Kwa sababu amemwaga damu, amesaliti damu isiyo na hatia. Yesu hakuwa na hatia yoyote. Matthew 27 verse 3 nasema
27
verse 3. Mathayo 27 mstari wake wa 3.
Inasema, Kisha Yuda, yule mwenye kumsaliti,
Ndiyo. Ndiyo. Yuda yule mwenye kumsaliti Yesu Kristo,
alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa,
alipoona ya kwamba Yesu ameshahukumiwa tayari na Pilato, alijuta,
alijuta, akarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha.
Alirudisha wale watu ambao walimnunua ili amsaliti Yesu vile vipande 30 vya fedha.
Akasema, nalikosa naliposaliti damu isiyo na hatia.
Akasema, Ya Judas Iscariot anajuta, anasema nilikosa, nilitenda dhambi niliposaliti hii damu ya Yesu Kristo isiyo na hatia.
Wakasema, basi haya yatupasani sisi.
Ndiyo. Ndiyo. Ya aliposema hivyo utasimamia hapo, wale watu wakasema haituhusu, haituhusu. Lakini ndani ya moyo wa Judas Iscariot anajuta. Kwa nini anajuta? Kwa nini Judas Iscariot anajuta? Ni kwa sababu Kristo hakuwa na hatia na yeye ameisaliti ile damu ambayo isiyo na hatia. Judas amesababisha damu ambayo haina hatia inamwagika katika ardhi. Na Mungu anasemaje katika Genesis 9 verse 5 na 6? Mtu yote ambaye anamwaga damu ya mwanadamu mwenzake na yake itamwagwa chini. Na yake itafanywa nini? Itamwagwa chini. Ndio maana katika tafsiri zingine za Biblia unasikia Judas Iscariot katika lile shamba ambalo lilinunuliwa, matumbo yake yalifunguka kwa sababu alimwaga damu isiyo na hatia. Yesu Kristo hakuwa na hatia. Yesu hakuwa na hatia. Akija duniani hakuwa na hatia yoyote.
Ukisoma 2 Corinthians chapter 5 verse 21, maandiko yanasema yeye asiyeijua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi. Yes, Yesu hakuwa na dhambi akija duniani, lakini Mungu alimfanya Yesu Kristo awe na dhambi. Kwa nini? Kuna sababu ambayo inafanya Yesu Kristo atundikwe pale msalabani. Yesu atundikwe msalabani hivi hivi. Ukisoma katika maandiko inasema mtu yeyote ambaye ametundikwa msalabani amefanya nini? Amelaaniwa. Kwa hiyo Kristo anafanyika laana, na yeye Yesu Kristo amezaliwa kama si laana. Ni kitu gani kinasababisha Kristo awekwe msalabani? Ni nini inasababisha Yesu awekwe msalabani? Ha?
Kwa ajili yetu.
Yeah, Yesu anawekwa msalabani kwa sababu wewe ulizini, ndio inawekwa kwa Yesu Kristo. Yesu anawekwa msalabani kwa sababu ulisema uongo. Yesu anawekwa msalabani kwa sababu uliiba. Yesu anawekwa msalabani kwa sababu ulichukia. Yesu anawekwa msalabani kwa sababu umeishi tu maisha maovu, maisha machafu. Hiyo ndio inasababisha Yesu awekwe msalabani. Ingekuwa si dhambi, Yesu asingewekwa msalabani, asingeitwa amelaaniwa. Lakini maovu yetu, venye tumekuwa tukiishi maisha yetu, ndio yanamsababisha Yesu anawekwa msalabani. Ukisoma Isaya 53 kuanzia mstari wa 6, Mungu anachukua maovu yako, alichukua maovu yako yote, alichukua dhambi zako zote akaziweka juu ya Yesu Kristo. Mungu alikuangalia, umeishi maisha machafu, umekuwa ukizini, unafanya tendo la zinaa mahali hakuna ndoa, umekuwa uko kwa ndoa na unatoka nje ya ndoa yako, wewe ni muongo, wewe ni mfisadi, umekuwa na chuki, umekuwa na wivu, umekuwa na fitina, umekuwa na faraka. Hizi zote ndio ziliwekwa juu ya Yesu Kristo. Halo? Kwa hiyo ni nani amemuua Kristo? Ha? Judas Iscariot ilikuwa sababu. Sababu tu. Warumi, Mungu anatumia utawala wa Rumi umuue Yesu. Lakini si wao wamemuua. Sio wao wamemuua. Ni dhambi zako na dhambi zangu ndio zimefanya nini? Kwa hiyo una hatia ya kumwaga damu ya Yesu Kristo ama una hatia? Una hatia ya kumwaga damu ya Yesu Kristo isiyo na hatia ama hauna hatia? Ya, kama una hatia ya kuimwaga damu ya Yesu Kristo, kama kuna kitu cha kusikitisha ni mtu mwingine afe kwa ajili yako. Hiyo ndio kitu ya kusikitisha zaidi, afe kwa ajili yako. Yesu alikuwa alewi, ulevi ukawekwa juu yake. Yesu alikuwa anaheshimu wazazi wake, lakini kutoheshimu wazazi kukawekwa juu ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa havuti bangi, Yesu alikuwa alimogoka, alimera, lakini huo uchafu wote Mungu aliuchukua katika Isaya 53 mstari wa 6 akaweka juu ya Yesu Kristo. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 3, Mungu akahukumu huo uovu katika mwili wa Yesu Kristo. Mungu alihukumu huo uovu. Alichukua maovu yote yangu na yako na dunia nzima, alafu akaweka juu ya Yesu Kristo, alafu akaruhusu Warumi. Mungu ameingia ndani ya Warumi, Mungu ni roho, akaingia ndani ya Warumi, wakamtandika Yesu Kristo, akampiga mijeledi 39 strokes, damu ikamwagika, wakaweka misumari kwa mikono yake yote, misumari kwa miguu yake, wakamdunga mkuki wa ubavu, kichwa chake wakaweka taji la miiba. Hiyo yote ni dhambi inashughulikiwa katika mwili wa Yesu Kristo. Do you know why? Kwa nini wajua Mungu anafanya hivyo? Kuna sababu ambayo inafanya Mungu afanye hivyo. Na Mungu anasema mtu yeyote asipotambua hiyo, damu yake itafanywaje? Ya Mungu anasema atalipiza kisasi, si hivyo? Mungu anasema atadai damu ya huyo mtu katika mikono ya huyo mtu alimu. Kwa hiyo kuna siku mimi na wewe tukisimama katika judgment seat of Christ, Mungu atadai damu ya Yesu Kristo katika mikono yetu iwapo hatutafanyia hiyo damu ya Yesu Kristo kazi sahihi. Iwapo hiyo damu haitatufanyia kazi sahihi. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo, wale wanaoenenda katika Roho. Maandiko yamesema hivyo, Warumi 8. Ukiwa ndani ya Kristo uko salama, hiyo damu hauna hatia nayo tena.
Ndiyo, maovu yako ndo yamefanya damu hiyo imemwagika, lakini kwa sababu umefahamu wewe umesababisha Kristo amekufa na ukageuka kutoka kwa maovu yako ukaachana na yale maovu, hiyo damu haitakuwa na hatia katika mikono yako. Lakini kama bado unaendelea na tabia tu zako, hiyo damu itadai mikononi mwako. Hiyo damu itadai mikononi mwako. Hivyo ndo Mungu anasema atalipiza kisasi katika ziwa la moto. Ya Mungu anataka ujitafute, utafute tu maisha yako, utafute tu moyo wako, utafute tu maisha yako, umekuwa ukiishi vipi? Maanake Yesu hakufa bure. Katika Agano la Kale ilikuwa mtu akitenda dhambi anajulishwa dhambi zake. Ukisoma Mambo ya Walawi 4 mstari wa 17, tutasoma mstari wa 27. Walawi 4 mstari wa 27, tutasoma hiyo. Ilikuwa mtu akijulishwa dhambi zake anaambiwa akalete mwana kondoo ama mbuzi jike. Na alikuwa Mungu anasema huyo mbuzi jike lazima asiwe na hatia. Lazima asiwe na hatia. Na ulikuwa ukimleta unaungama dhambi zako ukiwa umeshika kichwa cha huyo mbuzi ama cha huyo kondoo. Alafu kuhani alikuwa anamchinja. Akimchinja ile damu ndio alikuwa anasema dhambi zako zimefanywa nini? Sasa hii Mungu amemtoa Yesu Kristo kama mwana-kondoo. Mungu amemtoa Yesu Kristo kama mwana-kondoo. Kondoo hawezi kuchinjwa kama hakuna hatia juu yake. Hakuna kuhani angeweza kuchinja kondoo kama mtu hajaweka mikono yake juu ya kondoo na akiri uovu wake. Hakuna kuhani angeweza kuchinja kondoo kama transfer of sin haijafanyika katika huyo kondoo, baina ya kondoo na huyo mtu ana dhambi. Hivyo ndo Mungu alifanya kwa Yesu Kristo. Yohana 1:29. Yohana anasema siku ya pili yake alimuona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo ndiye the Lamb of God ambaye alitolewa bila mawaa, bila lawama. Alitolewa bila mawaa, bila lawama. Ukisoma 1 Peter 1:19, 1 Peter 1:19 inasema Yesu Kristo ni mwana-kondoo ambaye hana mawaa ama hana lawama. Venye Mungu alikuwa anafanya kule ndio amekuja amefanya. Kondoo hawezi chinjwa pasipokuwa ana dhambi. Yesu Kristo asingeweza sulubishwa kama hajawekewa dhambi juu yake, na hii dhambi ya ulimwengu mzima. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu mzima. Mungu mwenyewe ameichukua akaiweka kwa Yesu Kristo. Kaiweka kwa Yesu Kristo, akaihukumu. Kisoma Warumi 8 mstari wa 3 inakuonyesha venye Mungu anahukumu dhambi yako na yangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Akipigwa mijeledi, Mungu anapiga uzinzi wako. Akipigwa mjeledi wa kwanza mpaka 39, Mungu alikuwa anashughulikia dhambi yako. Akipigwa mikono, mikono yote imewekwa misumari, Mungu alikuwa anashughulikia dhambi yako. Maisha umeiba kwa mikono. Ukiona taji ya miiba imewekwa juu ya kichwa chake, Mungu alikuwa anashughulikia mawazo yako machafu. Miguu imewekwa misumari, Mungu alikuwa anashughulikia hiyo miguu imekuwa ikienda kwa waganga. Hivyo ndio Mungu alikuwa anafanya. Mimi na wewe tuna hatia ya kumwaga damu ya Yesu Kristo. Ulimwengu mzima una hatia. Hakuna mtu anaweza ku escape from that. Aseme mimi sina hatia. Ndio maana mwanadamu yoyote, Warumi 3:23 nasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Inamaanisha wote wana hatia ya kumwaga damu ya Yesu Kristo. Na ikiwa damu hiyo itakufanyia kazi katika ulimwengu huu, ile siku utasimama mbele za Mungu, Mungu atataka hesabu ya hiyo damu katika mikono yako. Mungu hawezi kumleta mtoto wake wa kipekee Yesu Kristo afe kwa ajili yako, alafu iishi tu maisha venye unataka. John 3:16 Mungu anasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, for whoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Hiyo ndio kitu Mungu alifanya. Halo, wewe unazaa watoto waishi. Si wewe unazaa watoto waishi. Yesu Kristo alizaliwa ili afe. Ha? Yesu amezaliwa ili afe, hajazaliwa aishi. Amezaliwa ili afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Huo ni upendo kiasi gani? Una hatia. Una hatia ya kumwaga damu ya Yesu Kristo. Mimi niko na hatia ya kumwaga damu ya Yesu Kristo. Mwana kondoo hawezi chinjwa, mbuzi hawezi Ya Yesu Kristo. Maovu yako yote yale unajua, yale yote unajua machafu, yale maisha umeishi behind the curtain, yote. God knows you better than you know yourself. Alichukua zote akaziweka juu ya Yesu Kristo, akazihukumu. Akazihukumu. Wewe unaweza kuua mtoto wako? Licha ya kuwa kwa maredio watu nasikia watu wanafanya hivyo, unaweza? Yeah, Yesu Mungu amekubali mtoto wake wa kipekee amuue because of you, because of me. Kwa nini? First Peter 2:24. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Hebu tuangalie venye tunaishi. Hii damu itatudai. Hii damu itatudai.
Waraka wa Petro.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24.
Inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
Yeye mwenyewe Yesu Kristo alichukua dhambi zetu.
katika mwili wake juu ya mti,
Alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
ili tuwe wafu kwa mambo ya dhambi,
tuwe hai kwa mambo ya haki.
ili tuwe hai kwa mambo ya haki.
Na kwa kupigwa kwake
Na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mliponywa.
mliponywa.
First Peter 2:24 inasema Yesu Kristo mwenyewe alichukua dhambi zako, akachukua dhambi za huyu na za huyu na za huyu zote katika mwili wake, ili tuwe wafu kwa mambo ya dhambi. Inamaanisha tusiendelee tena kutenda dhambi, bali tuwe hai kwa mambo ya haki. Hicho ndo kitu Yesu alifanya. Ya, hicho ndo kitu Yesu alifanya. Ni nini inatupeleka jehanamu? Ha? What is taking us to hell?
Dhambi.
Ha?
Dhambi.
Dhambi inatupeleka jehanamu. Kuna kitu cha kupeleka jehanamu more than hiyo dhambi. More than sin, unbelief. Unbelief. Mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo ndio mwana-kondoo wa Mungu aliyetolewa kwa ajili ya dhambi na makosa yake, haishi tena kwa dhambi. Unbelief. Unbelief. Yesu alidhihirishwa ili aziharibu kazi zote za Ibilisi. Kazi ya Ibilisi ni dhambi. Jesus Christ was manifested ili aharibu kazi ya Ibilisi. Kazi ya Ibilisi ni dhambi na aliharibu. Kwa nini bado unaendelea kuishi maisha machafu? Because you don't believe that someone somewhere died for you. Yeah, uamini. Ya Mungu anataka uchunguze moyo wako. Mungu anataka tu uchunguze moyo wako pole pole. Mungu anataka uchunguze moyo wako na uchukue hatua. Because if you don't take any action, God will never be happy with you. Mi mtoto wangu afe kwa niaba ya mtu. Mtoto mmoja tu afe kwa niaba ya mtu, on behalf of somebody. Alafu nione yule mtu bado anaendelea na zile tabia, utasikia vipi? Ha? Utasikia vibaya? Siku moja nilisimama hapa kwa uwezo wa Mungu, Mungu alinisimamisha, nikaeleza story ya mtu mmoja. Alikuwa anasafiri. Alipokuwa anasafiri njiani akasimama akaona watu wanaongea mambo ya siasa. Sijui ilikuwa mpira ama ilikuwa siasa ya Kenya. Na katika kuchangia mambo ambayo huwa yanaleta watu wapigane huwa ni mpira na siasa ya Kenya. Katika kuchangia mtu mmoja alikasirika. Katika kuchangia, naye alikuwa anasafiri, anaenda safari yake, amebeba bagi. So yeye amesimama ili asikize, akasikiza, akasikiza, akachangia. Mwingine naye akachangia. Yule ambaye alikuwa hapo akatofautiana na mawazo ya huyu. Ile bado wanachangia, wanachangia, hasira zinapanda zinapanda. Yule mtu mwingine, si huyu anayesafiri, akashtukia amerusha ngumi. Akashtukia amerusha ngumi kwa huyo mtu. Akashtukia amerusha ngumi kwa huyo msafiri. Na aliporusha ngumi, halo, aliporusha ngumi huyu mtu hakukubali. Huyu ambaye alikuwa amebeba bagi hakukubali. Hakukubali. Yeye kama mwanaume hakukubali.
Yeye pia alisahau kwamba alikuwa anaenda mahali, akashtukia amerusha nini? Ngumi tena ya kishua. Ushasikia ngumi ya kishua? Akairusha kweli kweli, ilimpata yule mtu vizuri kwa mdomo na akaanza kutoa damu. Alipoanza kutoa damu, wacha tuweke mawazo yetu hapa. Injili itaendelea hata iwe kuna moto hakuna moto, injili itasonga mbele. Akaanza kutoa damu. Alipoanza kutoa damu, yule mtu akajua hapa sasa kimeumana, mimi nitauawa na watu na mimi sijuani nao. Hata siwezi nikamwambia wanisamee, maana sijuani nao. Mimi nilikuwa napita. Akaanza kukimbia. Katika kukimbia alikimbia mwendo mrefu, wale watu pia wakaanza kumkimbia. Lakini Mungu alimsaidia kwa neema ya Mungu. Mungu alisababisha wale watu akawaacha mbali kidogo. Akakimbia mno na akachoka. Akaona kichaka akasema acha nipumzike hapa. Nijifiche hapa, hao watu wataniua. Mahali alienda kupumzika kulikuwa kuna mtu pia anavuta bangi hapo. Yule mtu alipokuwa anavuta bangi, alipomwona huyu anakimbia kiema hivi, hata hakufikiria amuulize kuna nini. Yeye akili yake ilikuja nini? Huyu mtu alikuwa anavuta bangi, akili yake ilikuja?
Amemuona amekuja kumshika na
Akili yake ilifikiria mapolisi wanakuja. Si bangi ni illegal. Akili yake ikafikiria mapolisi wanafanya nini? Hakuwa na second thought. Hata hakumuuliza ni nini mbaya. Wewe hapa sokoni hujawahi kuwa watu wakikimbizana. Ushawahi kuuliza ni nini mbaya ama wakimbia ufike mbali ndio uulize? Mara nyingi sokoni huwa mbio zinatokea hapa na hatuulizangi. Tunakimbia, tukifika mbele ndo tunauliza kuna nini? Hata sitaki kujua kuna nini. Mimi bora nikimbie nifike mbali kabisa ndo niulize. Hicho ndo kitu kilimtokea huyo mtu. Hakuuliza. Yeye pia alianza kufanya nini? Huyu aliyepigana kule hakukimbia. Aliingia kwa ile nafasi akajificha. So huyu akatoka nje akaanza kukimbia. Wala kutoka kule wanamuona nani?
akamfuata
Wanamuona yule yuakimbia. Wakakimbizana naye. Huyo hakuwa na mbio. Walikimbizana naye wakampata na walimpiga vibaya sana. Walimpiga vibaya sana. Mwisho wake walimuua. Walimuua. Hiyo ndio kitu walifanya. Na watu wakajaa, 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 wakajaa. Huyu mtu akatoka hapa msituni, mapolisi wakaja. Huyu mtu akatoka hapa msituni, wale watu hawamjui. Akasimama kwa mbali aulize, kwani kumetokea nini? Wanamwambia huyu amepiga mwenzake ngumi akamng'oa meno, anatoka damu. Ndio maana sasa sisi pia tumemkimbiza, tulipize hicho kisasi kwa mwenzetu. Unadhani huyu mtu ambaye amesababisha mauti ya huyu mtu, unadhani kuna siku hata moja atawahi kusimama katika kikao chochote akibishana kwa siasa au kwa Manchester United au kwa nini? Ya, alitoka hapo akawa pastor. Unadhani kuna siku atawahi kusimama abishane tena? Hawezi. Hawezi. Na ikiwa siku moja atakutikana kwenye kikao akibishana, watu watamuona kama chizi. Iko kitu alikifanya peke yake, alikuja kukitoa ushuhuda mahali watu hawakuona. Unadhani ni kitu gani kiliendelea ndani ya moyo wake?
niulie.
Hukumu. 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 Analia. Mimi nimesababisha hii damu imemwagika. Hii damu haikuwa na hatia. Mimi nimeimwaga. Hivyo ndio wewe ulifanya na hivyo ndio mimi nilifanya kwa Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo haikuwa na hatia. Haikuwa na hatia. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Son of the living God. Ni mtu anakaa mbinguni, hana dhambi hata moja, hana hatia. Yesu hakuzaliwa na mbegu ya mwanamume, hana dhambi hata moja. Lakini kinachomweka msalabani ni mimi na wewe. Akauliwa kwa sababu yangu na yako. Can you amend your ways? Si tujaribu kuangalia njia zetu tuzitengeneze kwa rehema za Mungu. Si tubadilike.
Yes.
Si utafute ni kitu gani hichi kinakuingiza jehanamu, umwambie Mungu akubadilishe kutoka kwa hiyo kitu.
Maanake hiki kitu ambacho kinakuingiza jehanamu ndio kitu kilimuua Yesu Kristo. Tusiwache damu ya Yesu Kristo iende hivyo. Tusiwache hiyo damu imwagike hivyo bure. Lakini hiyo damu tuichukulie ya thamani sana. Ndio damu ambayo ilikununua wewe kutoka kwa utumwa wa giza, kutoka kwa ufalme wa giza. Mungu anasema yeyote amwagae damu ya mwanadamu mwenzake na yake itafanywa nini? Ya mtu yeyote ambaye hii damu ya Yesu Kristo haijamshughulikia katika dunia hii, basi hii damu italipiza kisasi jehanamu. Hii damu italipiza kisasi jehanamu. Ndio maana Mungu amezungumza katika John 5:22, anasema hukumu zote ziko na Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa nini Yesu Kristo ndiye amepewa mamlaka ya kutuhukumu? Kwa sababu ni yeye alikufa. Ni yeye alisikia huo uchungu wa msumari. So akitoa hukumu itakuwa ni hukumu ya haki kabisa kwangu na kwako. Hebu tuangalie tunaishi vipi. Yesu amesema katika, nikimalizia Matthew 4:17, Yesu anasema mwanadamu atubu. Mwanadamu atubu na aamini habari njema. Habari njema ni kifo cha Yesu Kristo. Mwanadamu ageuke kutoka kwa maovu yake. Toba ni maana yake ni kutambua maovu yako na kugeuka kutoka kwa hayo maovu. Acha Mungu wa mbinguni awabariki na azidi kuwazungumzia katika hilo neno. Amina.